Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Ujinga mwingine mnaoendekeza nyinyi wenyewe dada zangu, ndio maana wanaume wanaona hamnazo. Uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ukiwa katika siku zako anakuambia hawezi kuvumilia, yaani hawezi kuvumilia kuacha kufanya mapenzi kwa siku 5, anakuambia, na wewe unamchekelea, unakubali kumchua au kumfanya mapenzi kinyume cha maumbile, eti ali sije akachepuka kwa kuwa uko katika siku zako. Bila aibu unajifanya unampenda wakati hawezi kuvumilia siku 4 au 5, na anakubali kabisa, anakuoa tena bila aibu, anajisemea nikiwa kwenye siku zangu namfanyia hivi hivi. Huyu mwanaume kweli akikusariti utamlaumu Mungu wakati wewe ndiye umeendekeza upuuzi? Kweli kabisa. Ina maana hutasafiri, hutaumwa siku 4. Ina maana hata ukifiwa na mama yako hataweza kuvumilia mpaka msiba ukaisha. Vipi ukiumwa, lakini ukijifungua atavumilia? Anawaza kuvumilia kweli? Lakini kwa kuwa unaogopa sijui nini, kwa kuwa unaendekeza upuuzi, basi unamruhusu kukutumia anavyotaka, kukudhalilisha na kukufanya kama mjinga. Unamwendekeza, alafu eti baadaye ukija kumfumania unalalamika kama mwanaume anakuambia sijui umfanyie nini kwa kuwa hawezi kuvumilia siku 4. Mwambie aondoke, na kama ukikubali kumfanyia hayo anayoyataka, na wewe huna maana, ni halali yako kusalitiwa, kwani hujitambui. Kama unakubali kufanya mapenzi kinyume na maumbile, kumfanyia yale mengine kisa tu hawezi kuvumilia, basi usije kulalamika siku ukimfumania kwa kuwa ulisafiri, maana si kashasema hawezi, sasa utamfanyaje ukiwa huko? Usije lalamika siku ukiumwa akichepuka. Usije kulalamika siku akikwambia siwezi kuvumilia kutwa nzima nikiwa kazini, inabidi nifanyie hivyo huko huko. Kama unafanya hivyo vitu fanya, na sio kwa kuwa eti hawezi kuvumilia. Na kama sauti haitoshi sema niongeze sauti. Basi kwa haya machache naomba niishie hapa, tukutane tena katika somo lijalo siku nyingine. Karibu tena, asante sana. Usisahau kusubscribe hapo.